Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Naitwa Hamad Bakari Quint HB, hujakosea. Tumeingia mtaani kwa mara nyingine na leo tumeanzia maeneo ya Kijangwani hapa ili kuwafikishia wanajamii swali tuweze kupata majibu kutoka kwao. Lakini fursa nayo wewe hapa mtazamaji wangu na swahibu wa Riyadh TV Online ZNZ uweze kutujibia kupitia comment hapo chini. Nipo hapa kuhakikisha pia hata katika kipindi chetu cha leo, basi hapa unaponiona ndio wahusika wakuu ambao wamehakikisha kwamba tunapata ile zawadi ya mtu ambaye kuwa atapata swali letu la leo. Swali letu la leo linasema kwamba tutajie mji wa Madina kabla ya Hijra ilikuwa unaitwaje? Hii ndio swali. Tutajie mji wa Madina kabla ya Hijra ulikuwa unaitwaje? Mimi naingia mtaani nikiwa na kamerameni wangu, lakini na wewe pia nakuachia swali kupitia comment hapo chini unijibu. Kabla ya Hijra Madina ulikuwa panaitwaje pale Madina? Twende mtaani tukapate kusikia majibu kutoka kwao. Lakini kama unavyoona nipo katika maeneo haya ya Kijangwani, nitawauliza wahusika wa kwanza waliokuwepo katika maeneo haya, wakiwa ni wauzaji ama ni wanunuzi waliokuwepo katika eneo hili. Na kama ambavyo unaona vile hivi vipo hivi, havijawekwa hapa kama maonyesho, vinauzwa. Ukitaka kupata kuhusu hicho, zipo namba hapo, lakini pia hata pale juu pale zipo namba, unaweza kuwasiliana nao utapata, na wao ndio waliohakikisha leo tunapata zawadi kwa kufikia wewe ambaye atajibu swali sahihi kupitia hapa Riyadh TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida mtazamaji, mhadithia unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashid Bilali.
Rashid, hapa ndo makao makuu yako ya mambo yako unayofanya fanya?
Hapa ndo ofisini kwetu, yani sio makao makuu, ofisini.
Ofisini tu.
Makao makuu ipo Kisiwandui, Mtendeni.
Hizo makao makuu ya vitu vingine tu, mimi nimekusema makao makuu ya mambo yako wewe.
Ya kazi eh? Kama ya kazi sawa, hapa ndo makao makuu yangu.
Asante bana. Bana, nataka unitajie Madina kabla ya Hijra ilikuwa unaitaje? Mji wa Madina kabla ya Hijra ilikuwa panaitwaje?
Madina kabla ya Hijra.
Ilikuwa panaitwa
Nimechemka shehe wangu.
Ufahamu. Hata kidogo.
Nimesahau maana nilikwenda zamani sana huko.
Ushawahi kwenda Madina?
Madina ipi kwanza?
Wewe ushawahi kwenda Madina ipi?
Ya hapa Zanzibar huku Kwarara.
Kwa hiyo umekusudia Madina ya Kwarara kule Madina, Kwarara Madina.
Kwarara ya Madina hiyo ndo nakumbuka mie.
Madina ile ya Saudi Arabia.
Yes, sifahamu.
Madina ya Kwarara kabla Hijra ilikuwa inaitwaje?
Kule tulikuwa tunatumia hiyo Kwarara tu.
Kwarara kabla Hijra.
Kule hakuna Hijra.
Asante sana bwana, asante.
Songa shehe wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa nani?
Ismail Msur Hamis.
Nataka nitajie mji wa Madina kabla ya Hijra ilikuwa unaitwaje?
Siujui.
Hujui? Kuna kumbukumbu hata kidogo pengine Madina kabla ya Hijra ilikuwa inaitwa jina fulani?
Sina.
Ikitokezea fursa kujifunza, tayari kujifunza?
Ndio.
Inshallah tuendelee kujifunza masuala ya dini.
Inshallah.
Hii logo ya wapi?
Butterfly e-bike.
Asante sana bwana.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Ali Mbaruk Muhammad.
Ali mwenyeji hapa?
Mwenyeji yule baba.
Panaitwaje hapa?
Hapa panaitwa Kijangwani.
Kijangwani. Ali, nataka unitajie jina la mji wa Madina kabla ya Hijra ilikuwa unaitwaje?
Jina la mji wa Madina kabla ya Hijra ilikuwa inaitwa Yathrib.
Yathrib.
Naam.
Uhakika?
Uhakika.
Kweli hiyo?
Kweli ndio.
Mashallah.
Mashallah, shukran.
Kuna zawadi hapa kwa vile umepata fursa ya kujibu swali sahihi, na kawaida ya Riyadh TV tunapokuwa tunauliza swali atakayetokezea kujibu sahihi kuna zawadi. Kwa zawadi yako hii hapa. Asante sana. Sasa sijui unataka kuonesha watazamaji au ni siri yako mwenyewe?
Kikweli labda hiyo ni siri yangu inshallah.
Okay, inshallah. Asante sana.
Shukran.
Hongera bwana.
Asante, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Abdalla Ali.
Mji wa Madina kabla ya Hijra ulikuwa unaitwaje?
Mji wa Madina kabla Hijra ulikuwa unaitwa
Nalifikiria kuna zawadi. Ulikuwa unaitwa?
Mji wa Taif.
Ulikuwa unaitwa mji wa Taif. Mji wa Madina kabla ya Hijra ulikuwa unaitwa mji wa Taif.
Yeah.
Uhakika?
Nadhani hakika.
Ikitokezea fursa ya kujifunza, upo tayari kujifunza?
Nipo tayari.
Basi inshallah tuendelee kujifunza masuala ya dini ya Kiislamu inshallah.
Ah, sawa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za kazi?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Sabri Hussein Juma.
Kwa nini umelodi kwenye jina? Una jina zaidi ya moja?
Na majina zaidi ya mamoja.
Zaidi ya mamoja.
Kwa sababu nikisema moja nitakuwa nakosea, mamoja.
Asante bwana. Mimi nataka unitajie mji wa Madina kabla ya Hijra ulikuwa unaitwaje?
Mji wa Madina kabla ya Hijra. Si Michenzani huo?
Michenzani? Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV umepata kusikia, lakini pia umejifunza kutokana na kile ambacho wenzetu kutoka mtaani wamekijibu kutokana na swali ambalo tulipeleka mtaani. Swali lilikuwa linasema kwamba mji wa Madina kabla ya Hijra ulikuwa unaitwaje? Kulikuwa na jina kabla ya kuitwa Madina, mji huo ulikuwa unaitwaje? Tulipeleka swali letu mtaani, waliojibu wakajibu, waliobahatika kupata wakapata. Na mimi nakupa jibu sahihi kutokana na kile ambacho kuwa tulikiuliza, lakini fursa kama ambavyo kwa nimekwambia unayo kupitia comment hapo chini. Jibu sahihi inasema kwamba mji wa Madina kabla ya Hijra ulikuwa unaitwa Yathrib. Hili ndio jina halisi la mji wa Madina kabla ya Hijra, ilikuwa unaitwa Yathrib. Kumbuka leo tulikuwa na wadhamini wa Butterfly E-Bike kutoka Kijangwani. Hawa ndio ambao kwa wametudhamini na wamesimamia show nzima ya kipindi cha Kumbuka Tujifunze. Wao wanajishughulisha na swala zima la kuuza Honda zinazotumia chaji, hutumii masuala ya mafuta, ni mwendo wa umeme tu. Wanakupa guarantee ya miezi 6. Utakapokihitaji basi namba zipo hapo, unaweza kuwasiliana nao. Mimi niseme kwamba sina la ziada hadi wakati mwingine panapo majaliwa. Kwa heri ya kuonana.